Nimekuja hapa kuelezea tu kuhusu changamoto ya umeme ambayo imeonekana katika maeneo yetu. Kwa kifupi, naitwa Mhandisi Ezekiel Simon Mashola, ni meneja wa mkoa wa Temeke. Mgeni rasmi, mkoa wa Temeke una wilaya tatu: ni wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Yombo na wilaya ya Mbagala pamoja na Temeke yenyewe kama branch, ambaye mimi ndio kiongozi pale na ndio meneja wa mkoa. Ningependa niongelee kwa kifupi ili niokoe muda kuhusu changamoto ya upungufu wa umeme. Tunasema ni changamoto ya upungufu wa umeme kwa sababu kinachozalishwa na kinachotumiwa na wananchi wetu havina usawa, na hii imetokana na sababu mbalimbali. Mkoa wetu wa Temeke una megawati 118 ambazo unalisha wananchi wote wa Temeke wa wilaya ambazo nilitaja. Lakini kutokana na changamoto hiyo hatuna sasa vyanzo vya uzalishaji, ikiwa ni pamoja na mabwawa ambayo tunategemea 50% ya umeme kutoka kwenye mabwawa. Vyanzo vya maji vimekauka, kwa maji yanayoenda kule ni kiasi kidogo, na ikapelekea sasa mitambo mingine kuzimwa kwa muda. Sasa mitambo mingine inapozimwa kwa muda, inabidi sasa kile kinachozalishwa na kile kinachotakiwa kiende kwa mwananchi vinakuwa havina usawa. Ili kunusuru gridi ya taifa isiweze kudondoka, huu umeme uliopo inabidi tugawane, na huu umeme tunaogawana nchi nzima, na huu umeme tunaugawana kwa kuwapa taarifa viongozi wa serikali, kuwapa taarifa wafanyakazi, kuwapa taarifa wananchi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika kwa ujumla na serikali kwa ujumla ina jitihada na mikakati mikubwa, lakini sasa tunapokuwa katika harakati ya kugawana umeme ili wananchi wenye viwanda, ili viwanda na wananchi wa kawaida wasije kushindwa kuendesha shughuli zao za kiuchumi, huu mgao tunasema sasa tunagawana huu umeme kwa kuwapa taarifa. Tutawaambia leo hamtapata umeme, lakini kesho mtapata umeme, au kwa muda huu mtapata umeme na kwa muda huo mtapata umeme, ili mwananchi au mwenye kiwanda aweze kujipanga na aweze kufanya shughuli zake, kwa sababu tusipompa taarifa mtu mwenye kiwanda ataingiza watu kazini, umeme utakuwa haupo na atashindwa kufanya operation. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukifanya hivyo na wamekuwa wanatushukuru kwa kupata mgao wetu, kwa kupata hiyo taarifa mapema, kwa sababu inawasaidia kupanga mipango yao. Lakini sasa nini jitihada za serikali kuweza kunusuru hii hali? Jitihada za serikali kuweza kunusuru hii hali ni kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6 serikali sasa imeongeza nguvu zaidi katika bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, kwamba ndani ya miezi 6 tutapokea megawati 750. Ndani ya miezi 6 tutapokea megawati 750. Mradi wa Rusumo, kule Rusumo kuna mradi ambao utatupa megawati 27. Ndani ya mwezi huu hizo megawati 27 zitaingia. Vile vile serikali imeona sasa ni vyema tukapata umeme tena kutoka Ethiopia. Tutaingiza megawati 100 mwezi wa 10. Huo umeme tutaununua kutoka Ethiopia, utapitia Kenya na Arusha na tutauingiza nchini kwetu, tutaweka kwenye gridi ya taifa. Kwa mipango hii yote tunahakikisha hili tatizo tutakuwa tumeshalisolve kwa 100%. Lakini bado tuna changamoto kama tulivyosema. Sisi tunapata umeme kutoka Ubungo na tunapata umeme kutoka Ilala. Huu umeme kutoka Ubungo tunaotoa Ubungo unapita Kipawa, ukitoka Kipawa unaenda Mbagala, Mbagala unaenda Dege. Hiyo miundombinu imezidiwa, hizo substation zimezidiwa. Sasa tunapokuwa kwenye changamoto kama hii hapa, sisi tunatumia muda kuweza kufanya matengenezo, isije sasa tukawa tumekaa vizuri, tunaenda vizuri, hakuna changamoto yoyote, tuazimie tena wananchi onekane tunafanya matengenezo. Sambamba na hayo, tutakapokuwa tunafanya hivi huku sasa katika hizo miundombinu kama mnavyoona, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesaini mkataba mkubwa, ametupa bilioni 500 kwa ajili ya kufanya upanuzi wa hivyo vituo. Transformer la Dege kule Kigamboni liko njiani kwenye meli linakuja. Wiki ijayo tunaanza kuvua zile waya za kutoka Ubungo, Kipawa, Mbagala ili kuweka sasa nyaya zenye uwezo mkubwa na kuhakikisha kwamba wananchi wote tunapata umeme wa kutosha. Tusipofanya hivyo, kile kituo kikiwa kikubwa kina uwezo wa kuwalisha wananchi wote, lakini ile miundombinu haina uwezo wa kubeba ule umeme. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba mipango ya serikali inaenda kwa kasi zaidi na kunusuru ili tatizo. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunawaomba mwe wapole katika kipindi kigumu. Madiwani tumewasambazia barua, Tumesema mtuangazie kwa wananchi. Hii ni changamoto ambayo serikali kila siku inakaa chini ili kuweza kulitatua. Asante sana.